Asante sana DJ. Haya haya, ngoja ngoja kidogo. Wewe DJ unataka nipoteze familia. Unajua nilikuwa nataka kudance na Toto nikakumbuka wewe ni bibi ya wenyewe siku hizi. Amekuwa bibi ya wenyewe. Lakini umetuweka sana. Huyu Toto ametuweka sana. Tangu wewe ukuwe bibi ya wenyewe nimekuja nikingoja wewe namna gani wewe unalala darasani? Kwani jamaa ako namna gani? Amekuwa makazi? Haya, wewe mimi ndio naitwa Kipkirek, lakini sikimbiangi usiku, mimi nakimbia mchana. Wale wengine wanakimbia usiku, mimi nakimbia lini? Ndio maana nakimbia kule bungeni au wanafanya kazi. Sasa watu wa Bomet, nataka mnisikize vizuri kwanza.
Wanjete muno.
Mko salama kwanza? Unajua mimi naogopa watu wa Bomet sana. Sijui kama hii sauti inasikika hata hao wadosi wasikie. Hebu songa hivi kidogo ndio hao wadosi waweze kusikia. Kwa nini naogopa watu? Mimi naogopa watu ya Bomet sana. Wakati nilikuja hapa mara ya kwanza, nilikuja na rais akiwa naibu wa rais, na tukakuja kwa hii uwanja. Mimi ndio nilisimama mtu wa kwanza kuzungumza. Hey, mulininyamazisha kabisa mpaka nikaketi chini. Mkasema sisi wote tuende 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 tuende. Mimi nikafikiria kwamba mmekasirika na chama cha UDA, hamtaki maneno ya UDA. Mukaenda kupiga kura, mukapiga kura kweli kweli. Leo nimekuja hapa kwanza kuwashukuru kwa kutupatia kura, kutupatia William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama hatungepata William Ruto, sijui Kenya hii tungekuwa aje. Kama hatungepata William Ruto kama rais, saa hii Kenya hii tungekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu wale watu hawangeweza. Haya, haya, unajua ninateremka nikienda hivi, na nyinyi mnakuwa wapole, mimi niko na pesa nyingi, nitawapanga kabisa. Sasa wewe ukipiga kelele lazima upatie pesa. Wewe unafikiri tulia chini. Kulipa. Unanyamaza na uzungumze alafu na kulipa. Ama namna gani wa mama kule? Mkitulia nyinyi wote. Hii malipo ni iko. Mimi nimekuwa bunge sasa siku nyingi na nimetengeneza kitu ya kutosha. Unafikiri ni mimi mchezo? Na mimi ndio chief whip kule bungeni. Hawa watu wote, hawa wabunge wote mimi ndio nawasimamia. Na wakitaka hata kuenda ng'ambo lazima wakuje kidogo kwa ofisi yangu, wananiachia yangu ndio wanaenda. Hiyo yangu imetosha hapa, nitakuja kuwapanga. Tulia. Haya, ya pili kabisa nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu Toto. Watu wa Bomet mlifanya maajabu. Shangaa wakati mlichagua huyu Toto. Watu walikuwa wanafikiria hawezi, lakini leo wacha niwaambie ukweli. Wacha leo niwaambie ukweli. Tulia, tulia. Wacha leo niwaambie ukweli. Huyu Toto sasa wewe.
Tunyamaze tafadhali.
Hey. Hey.
Osoro ametumwa na president, ni kama president anaongea. Tafadhali tutulie,
Hii kitu inakuanga hapa, kwani inakuanga kali kuliko ile yetu bwana. Mbona inakuwa namna hiyo? Simtulie kidogo.
tunyamaze.
Haya basi. Wacha niwaambie juu ya Toto kwanza. Wakati alikuja bungeni, sisi tulikuwa tunafikiria huyu hawezi kazi. Akakuja bungeni, tukaangalia tukasema sasa watu ya Bomet wamefanya nini? Wakati Toto aliketi bungeni, yaani hata akisimama kuzungumza, mara ya kwanza alikuwa anazungumza na kauoga, ya pili kauoga kakaisha, ya tatu akakuwa na confidence kweli kweli. Kule bungeni hakuna komiti ambaye huyu Toto haja.